Ichukue kero zetu hizi, waturahisishie utendaji wetu sio wa kazi, tuwe na uhuru wa kazi.
Ni takriban saa 3 madereva wa bajaji wanaotoa huduma kutoka stendi ya Ikweta kuelekea Ruhuwiko wamesimamisha huduma hiyo. Kubwa ni madai mbalimbali kama wanavyoeleza.
Naitwa Ramadhani Juma, mimi dereva bajaji. Dereva bajaji, sisi hapa tunahitaji kuandamana ila bado hatujafanya maandamano. Maandamana kwa ajili ya manispaa kutukataza kubeba abiria, kwamba tukitoka huku tunakotoka tusibebe abiria njiani wala tusishushe abiria njiani. Na wakitukamata wanatukamata wanatupewa faini 200,000. Sasa kama sisi vijana tumejiajiri na tumejiajiri kwa ajili ambayo sahihi kabisa. Sisi tunachokiomba sisi hapa, manispaa wangetafuta namna nyingine ya kufanya, ila waturuhusu tufanye kazi kama tunavyofanya.
Erasto Mtweve ni mkazi wa Songea na dereva bajaji. Kero zetu sisi ni tunanyanyaswa kwa 90% kwa sababu hasa kuanzia mwezi Januari, ukipakia abiria eneo la Ikweta kuelekea barabara ya Ruiko, wote tunakamatwa, tunalazwa ndani. Sisi tunachoomba, tukitoka Ikweta, kero yetu nyingine, tukitoka Ikweta tupite hapa katikati tuokote abiria mmoja mmoja, wawili, watatu, tuende na safari. Tukisimama sisi hatukai pale masaa 10 au dakika 10, ni dakika 1 sekunde 15 20 tunaondoka. Lakini juzi tumekamatwa, tunaambiwa bajaji fine, bajaji moja fine shilingi 200,000. Hiyo 200,000 tutatoa wapi? Kipato chote tunakabidhi serikalini. Mkurugenzi wa manispaa atutanulie wigo wa barabara. Shida barabara sisi imekuwa ni fupi, bajaji ni nyingi. Hata wao wanaona ni kero kuwa bajaji mjini zinaleta msongamano. Bajaji haziendi mbali, ni Ruiko mjini, Ruiko mjini, mjini Matogoro, mjini Msamala. Ruti hizi ni fupi, bajaji lazima zisababishe msongamano. Pia na kituo cha kutokea kama stendi yetu ya bajaji ni padogo, bajaji zote tukisema tuingie pale hatutoshi.
Isa Milanzi ni kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani. Hapa anatoa ufafanuzi kwa madereva bajaji.
Na nashukuru manispaa ikishirikiana na polisi mfanya utaratibu mzuri hapa wa kuweka kituo cha kuanzia biashara zenu, si ndio eh? Lakini wapo watu wachache ambao hawataki kufuata utaratibu, wanaopenda kuchukulia abiria wapi? Njiani, kiasi kwamba hata yule ambaye anasubiria abiria pale kituoni inakuwa kwake ni shida kuwapata. Sasa hawa wachache ambao hawataki kufuata utaratibu ndio hao ambao wakikamatwa wanajitahidi kuorganize watu ili kusudi kuhamasisha mgomo uweze kutokea. Sasa mimi nachoasa tufuate kanuni, sheria na taratibu zilizopo.
Mara baada ya mazungumzo haya, madereva bajaji wanarudi kazini, huku kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Isa Milanzi akiwataka madereva hao kufuata sheria.
Ya kimsingi tulikuja hapa eneo la Ruiko, kama mlivyoona kulikuwa na mkusanyiko wa hawa madereva wa bajaji, na kimsingi walikuwa wanahoja kwamba wamekamatwa na manispaa na wanatakiwa walipe faini ambayo ni 200,000. Kwa hiyo walikuwepo hapa na sisi tukaja hapa ili kusudi tuweze kuwasikiliza hoja zao ni zipi. Na tumeongea nao kama mlivyosikia, tumewaelewesha. Kikubwa ni kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Na kama kugoma basi kuna taratibu ambazo zinafikia kwenye migomo. Hakuna njia mbalimbali za kufuata kabla hujafikia kwenye migomo. Ni kukaa kwenye meza ya mazungumzo, mkazungumza, mkapata suluhu. Kwa hiyo kwa swala lao tumewaeleza wakutane na viongozi wao, waende pale manispaa. Pale manispaa wapo viongozi, wataweza kuwasikiliza hiyo hoja yao ambao wanadai ya kulipa faini hiyo ya 200,000. Then watapata suluhu. Zaidi ya hapo tumewataka tu madereva wafuate sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na kimsingi biashara ya bajaji ya leseni zao ni biashara ya kukodiwa. Yaani kama ilivyokuwa taxi, anatakiwa akodiwe na abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sio ile ya kufanya biashara kama ilivyokuwa daladala ya kupita kila kituo na kuchukua abiria. Kwa hiyo wametuelewa na wenyewe saizi wanaondoka hapa kuendelea na biashara yao. Kikubwa wao ni wale kuwaeleza viongozi wao, na viongozi wao wametusikia hapa, watajitokeza ili kusudi waweze kufika pale manispaa na kuweza kukaa meza moja na watu wa manispaa kuweza kupata suluhu ya hoja zao ambazo waliweza kuzieleza hapa.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina, asante kwa kuwa nasi. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.